Hello, mambo vipi binti mzuri ambaye unatutazama Star TV Online. Leo tumekuja na kipindi kipya kabisa, Girls Code. Ndani ya Girls Code utapata wasaa mzuri wa kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu maisha ya mabinti, mahusiano ya kimapenzi, maisha, uchumi, biashara, afya. Sisi tuko hapa kuhakikisha wewe unapata nafasi nzuri ya kushirikiana pamoja nasi katika kujifunza, lakini pia wewe ni mshiriki wa kipindi hiki. Unaweza ukatoa maoni yako, tukutane comment section. Mimi ni Elizabeth Donatus. Nikukaribishe twende pamoja, siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa ambaye naye pia atakuwa amejipanga kuhakikisha wewe unapata nafasi nzuri ya kuelimika. Karibu.
Asante.
Mambo.
Poa.
Karibu sana.
Asante. Umejipangaje kuwahudumia mabinti?
Kwa kweli katika Girls Code siku hii ya leo ama kwa sababu ni mwanzo tunaanza, mimi tu ni mtaarifu mtazamaji wetu ama binti ambaye anatazama, zipo kodi nyingi sana ambazo zitamfanya yeye, yes, atazipata na zitamfanya asiwe binti wa kawaida.
Yeah, atazipata. Tutakuwa pamoja nami na Elizabeth. Mimi pia naitwa Elizabeth Cosma. Tutakuwa pamoja, nikusihi tu. Hizi kodi msichana hazitaki kukupita, si ndio? Yaani kuna kodi fulani binti hazitaki kukupita.
Yeah.
Kwa hiyo ni vema ukafuatana nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usiwe tu mfuatiliaji wa siku moja bwana. Au si?
Kweli, yeah.
Yaani penda kuitembelea peji mara kwa mara, ujue leo tuna kodi gani mpya tumepewa, eh?
Mara kwa mara, yes.
Kodi fulani hivi za kivita, au sio?
Yeah.
Yeah.
Sasa siku hii ya leo kwenye kodi ambayo tuko nayo mezani sasa siku hii ya leo. Unajua mabinti wengi tupo kwenye mahusiano.
Yeah, kweli.
Kuna umri ukifika tu binti lazima anapata boyfriend, lakini zinakuwa ni harakati kuelekea ndoa, kupata mwenza wa maisha ya daima. Sasa kuna vitu ambavyo mabinti wengi tumekuwa tukivipitia alafu tunavipuuzia. Wewe unafikiri labda ni vitu gani ama viashiria gani ambavyo vikionekana kwenye mahusiano vinaonyesha kwamba hapa hakuna mapenzi ya dhati, na maana kwamba kama ni binti ulikuwa umezama miguu miwili, basi ni wakati sasa umefika wewe kutoka na kutafuta namna nyingine ya wewe kuishi.
Kabisa kabisa.
Ehe.
Yaani hapo tunazungumzia red flag.
Yes, wazungu wanasema red flag.
Yes. Yaani hapo karibu tunakatumiaga sana dada. Ukiona red flag fulani kimbia.
Kimbia, yes.
Okay.
Wewe unahisi ni zipi?
Moja ya red flag ambayo ukiiona kwenye mahusiano, rafiki yangu, chukua miguu yako miwili weka mgongoni, anza kukimbia.
Kwa upande wako. Kimbia, yes.
Hamna mawasiliano.
Yeah.
Yaani Eliza, mimi na boyfriend wangu lakini tunakaa the whole day hatujaongea au sijui siku tatu, alafu akija kutafuta kwambia mama mtu nilikuwa busy na kazi. Ukiangalia mbona kama hata mtu wangu sio mtu wa system, lakini hapo katikati hamna mawasiliano.
Yeah.
Yaani hata kama yuko busy lakini hapati hata ule muda wa kujulia vipi mchana wako umeendaje?
Yeah.
Ya kuna kazi nafanya nitakucheki tena baadaye. Yaani hivyo siku nzima inapita tu kama bobo, rafiki yangu. Na kama unavyojua si mabinti kuna care fulani waga tunataka yani yeah.
Hatujawasiliana. Tunahitaji, yes.
Kuna care fulani unahitaji ni boyfriend wangu au niko na mimi Eliza lakini naona wewe mbona boyfriend wako kila muda anakutafuta, umekula mama, hivyo.
Anakutafuta lakini haufokei.
Lakini unaona kama mimi sipati. Yaani jua hapo rafiki yangu hamna kitu, kwa sababu utafiti unasemekana kwamba mtu anayekupenda hawezi kuwa busy. Yaani mimi kuna kitu nakifukuzia, siwezi kuwa nacho busy. Yaani lazima tu kila muda nitakuwa nataka kujua kinaendeleaje.
Unaendeleaje?
Yaani kitu cha kwanza, hamuwasiliani.
Yes.
Kimbia kadala kabisa miguu yako miwili.
Je kama hana vocha?
No.
Hana bando?
Watu Eliza, watu wanaazima mpaka simu.
Hana message, hana dakika.
Naomba niongee na sina hapa niweke sawa.
Okay.
Hakuna msha na mama unaendeleaje? Sina salio. Ila jioni nitakucheki.
Nitakutafuta. Sawa.
Nimezima simu hapa. Wewe huo ndio upendo. Kwanza kikwambia hivyo kuna namna una feel unasema oh yeah. Amenitafuta kwa namba nyingine. Kwa hiyo kuna namna fulani kwa kama hamna mawasiliano hata wewe nakushauri.
Okay.
Anza kukimbia. Kanyaga kubwa kubwa anasema Waswahili.
Sawa, mimi hiyo nimeichukua na nitaifanyia kazi. Lakini pia kwa mimi hapa naona kuna ile hali ya udhalilishaji kwenye mahusiano.
Yeah. Yeah, kweli.
Yaani wewe uko na mtu wako. Kama tunavyojua wapenzi lazima tusitiriane.
Yeah, ni kweli.
Siri zake siri zangu, siri zangu siri zake.
Zangu zake.
Madhaifu yangu anayafahamu yeye, anapaswa kuyahifadhi kwa sababu mimi ni mpenzi wake. Na mimi nayafahamu madhaifu yake, natakiwa kuyachukulia.
Yeah.
Sasa unakuta ile hali labda nipo na boyfriend wangu, yupo na marafiki zake, alafu anakuja kunisema kwa ule udhaifu wangu. Labda nimekosea kitu na anajua nimekosea, anachotakiwa kukifanya yeye ni kumezea. Kwa hiyo unakuta kuna binti anapita kwenye mahusiano ambayo yeye anadhalilishwa sana na mpenzi wake.
Yeah.
Labda wewe uko hivi, mimi nishakukataza kufanya hivi, yani anamfokea tu binti mbele za watu, na wakati ile kitu inanifanya kama binti nijisikie vibaya.
Umeona, kama tunavyojua kwenye mahusiano ya kimapenzi siku zote lazima kila mtu ahakikishe anamfanya mwenzake anajisikia vizuri.
Ya kweli.
Sasa kwa nini wewe unidhalilishe mbele za watu? Ni kweli nimekukosea, kwa nini uniseme mbele za watu?
Mm.
Kwa nini uniseme mbele ya marafiki zako? Kwa mimi ukikutana binti na kitu kama hicho, hata kama ni wewe au binti anayetazama kukutana na kitu kama hicho, kwa kweli mpenzi wako hakuheshimu, hakuthamini, yani wewe madhaifu yako ni anatoa kwa watu bila kujali wewe utajisikiaje. Alafu amekuwa ni mtu ambaye anataka wewe tu ufanye vizuri kwake, lakini yeye hataki kufanya vizuri kwako. Hiyo ni red sign. Kama binti kimbia. Kama tunavyojua mapenzi, yani kuna watu hapo kwenye mahusiano ambao mimi nakupenda wewe hunipendi.
Mm.
Yani tupo kwenye mahusiano wewe ndo unapenda lakini mwenzio hakupendi.
Yaani wewe ndo una support ya mahusiano ya
Hiyo inakuwa ni mbaya.
Mm.
Hakupi support. Lakini pia kama una vitu ambavyo unafanya unamshirikisha yeye, wala hata ajali. Hazingatii, anachotaka ni wewe usimame, yani umpe mabega yako apande yeye aende juu, lakini yeye kukusaidia hakuna.
Nazingatii. Yeah, lakini pia Lizi, kitu kingine, mtu ambaye akusupport ndoto zako. Kwa mfano, mimi wakati labda nakuwa, ndoto yangu nilikuwa nataka kuwa daktari.
Yeah.
So nimeenda, ila wewe ukaja kusikia kwamba au rafiki yako akakwambia unaoa mwanamke daktari. Usiku utakuwa unabaki mwenyewe, yeye atakuwa anaenda shift za usiku, atakutana na watu wengine.
Yes.
Hizo notion wanaume wengi wanawekewa. Kwa hiyo sema, sasa sikia, achana na udaktari. Kaa nyumbani ulea watoto, mimi sina kutunza, mimi sina kunini. Lakini ni kitu ambacho wewe mwanamke unaona kama ananipenda, amenizuia kufanya hivi, anajali. Lakini nikwambie, trust, unaua kilichoko ndani, kwa sababu kabla ya mapenzi uwaga tuna vitu ambavyo tumevipa priority kwenye maisha, si ndio?
Kweli.
Yaani kabla ya mimi Eliza kukutana na Juma nilikuwa na vitu vyangu natamani labda nifike somewhere, si ndio? Yaani kila mtu anatakiwa ajijenge, sio mwanaume sio mwanamke.
Yes, yes. Sio kwamba tunajenga upande mmoja tu, lazima wote.
Yeah, yani wote tujijenge, mwanaume ajijenge kwenye side yake na mwanamke ajijenge. Mkikutana mnakuwa na kitu kizuri, kwamba baba anafanya kazi fulani na mama anajituma kwenye kitu fulani, mnajenga kitu kizuri.
Yes.
Lakini ukiona umeingia na mtu wa mahusiano lakini hakusupport, nakwambia hiki unachokifanya mimi sioni kama ni kizuri.
Yeye anataka kuua tu cha kwako.
Yaani kuna namna naona kuna sehemu hatutofika. Kwa hiyo mama mtu mimi naona hii swala tena lala.
Yeah.
Oh, akimbia.
Kwa kweli, lakini pia kitu kingine ambacho mimi nimeangalia na mabinti wengi wanapuzia ni vipigo. Tumekutana na kesi nyingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata marafiki zetu umeona, yani rafiki yako anapigwa na mwanaume afu anakuambia ndio mapenzi.
Yeah.
Jamani, mapenzi ya kutandikana.
Eti ndio hata mtu mzima.
Ijapokuwa kwa zamani ndio walikuwa wanaamini wale wale wenzetu wa Mara kwamba ili mwanaume awe anampenda sana lazima ampige kidogo, lakini kwa sasa hivi watu wananyanyaswa.
Haya. Imeshatoka.
Umeona, juzi tulikuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii kuna binti ambaye alipigwa mpaka akawa anachomwa na pasi, kama unakumbuka Instagram, yes, ameandika anahitaji ushauri.
Yeah. Yeah.
Sasa binti mpaka unakutana na hivyo vitu vyote, alafu unajua mimi nikaja nikajichunguza mimi kama binti kwanza, hivi ni kitu gani ambacho kinafanya pamoja na kuona hivyo vitu vyote lakini still bado binti anavumilia.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Yaani wasichana tumekuwa sisi tunaathirika kwa kusikia. Kwa hiyo anavyokupiga pale anakudunda na kudunda, akiondoka akirudi na kichocolate, anakubembeleza, anakuambia maneno mazuri, unasahau kile kipigo, unashindwa kukumbuka kwamba kile kipigo ulichopigwa hakijakuathiri tu maumivu yakapoa.
Anakirudi akubembeleza.
Kuna vitu vinaharibika, mabinti wanaharibiwa mpaka mifumo ya uzazi, namna ambavyo unapigwa, saikolojia inaharibika.
Saikolojia inaharibika pia.
Kwa hiyo jamani, utakapokutana na mwanaume kama huyo, binti ambaye unatutazama, usifumbie macho. Mwanaume anayekupenda hawezi akakupiga, mwanaume anayekupenda atakutunza kama yeye, kwa sababu wewe ni ua linatakiwa kutunzwa. Lakini kuna wanaume wengine, kwa watu wengine wanatoa, ila kwako ni mbahili.
Yaani hapo penyewe. Hapo kwenye kutoa. Hapo penyewe.
Likija swala lako hatoi hata mia. Yaani unamwambia, mfano leo nimekutana na meme moja kwamba ile meme ni meme ya message, ameanza baby mambo poa, mzima, umekula, sijala, kwani hujala? Binti anamwambia sina hela. Alafu mshikaji pale akaandika kwamba pambana pambana upate hela ili uweze kula. Imagine hivi mtu ambaye anakupenda kwa anaweza kwambia hivyo?
Yo.
Jamani, hiyo pia ni red sign, binti kimbia. Yaani unakuta mwanaume kwa watu wengine anatoa, sio kwamba hana, ana vitu, lakini linapokuja swala lako wewe hatoi hata mia, anakuwa mgumu.
Anakuwa mgumu. Kalenda nyingi.
Ehe, yani sina pesa, sina pesa. Na ukiangalia huyu mtu kabisa unajua kipato chake, ana kazi, na unakuta hujaomba pesa nyingi.
Ana kazi, yuko vizuri.
Ehe, yani wewe ni binti ambaye kwenye mahusiano wewe ndo provider. Yaani wewe ndo mtu wa pesa, wewe ndo unayemhudumia mwenzio badala yeye akuhudumie. Kama tunavyojua kwenye mahusiano, anayepaswa kumhudumia mwenzie ni mwanaume, anatakiwa kukuhudumia binti.
Yeah.
Japokuwa ndio kuna maeneo yanatakiwa na wewe pia uonyeshe support yako kwake, lakini sio kwa kiasi kile. Eti mimi nina changamoto naenda kumuomba pesa ananinyima, lakini kwa watu wengine anatoa. Alafu unakuta kabisa anakufanyia makusudi. Umemwomba pesa labda ndani au kwenye umemtumia message, no, babe naomba unisaidie pesa kiasi fulani, anakwambia sina hela. Labda mnakutana jioni mkiwa na marafiki zenu, anaambia naomba niwatoe dina. Ehe, anaenda kuambia mpaka ukiwa na mashoga zako, yani kuna namna yes, agizeni.
Yeah. Agizeni.
Mpaka unasema wewe umesema huna hela, kumbe swala lako wewe hata kikufanya hiyo pia kwa kweli binti ukiona kimbia.
Ubaili, uchoyo, mwanaume Wanasema mkono wa birika.
Mkono wa birika, yes.
Mwanaume mchoyo. Ah, kwa kweli. Kwa sababu mimi najua Lizi, mwanaume anayekupenda anawekeza.
Yeah.
Kwa sababu anajua kesho kesho kuta nitavuna kitu kizuri. Kwa hiyo mwanaume anajua kwa sababu hapa nikicheza vibaya fulani atakuja, kuna wanaume wenzangu watakuja kuhudumia. Unajua kuna watu wanatunza.
Yeah, aha.
Oh. Yaani ukicheza kidogo tu, yaani kwa mfano wewe unaweka 10,000, mwenzako akija anaweka 500,000. Sasa utaona hapo tofauti ulivyo, yeah.
Utofauti ulipo, yes.
Kwa hiyo mwanaume anayekupenda atakuwekezea. Atasema yaani hapa nikicheza kidogo nitampoteza huyu mwanamke.
Sawa, lakini
Lakini pia anakithamini. Mwanaume anathamini kile alicho nacho.
yes.
Kwa hiyo anaogopa kukipoteza. Kwa hiyo kwa hali yoyote atakilinda. Hivyo sio jua yai, yaani mtu analilinda kiasi kwamba likipasuka kidogo tayari hiyo ni damage.
Na mtazamaji wa Star TV, hii ni Girls Code. Ni Girls Code, na hapa mabinti tunapata nafasi ya kujifunza vitu vingi. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa, na kukumbusha wewe pia ni mshiriki wa kipindi hiki. Unaweza ukatuambia wewe ni saini gani ambazo ukiziona wewe binti sasa unaamua kukimbia? Ni kodi gani ambayo ukiona kwa mwanaume unaona hapa kweli nimejichanganya, hapa kweli nimejichanganya. Sasa tukutane comment section na wewe pia utuambie. Huenda sisi tumetaja vichache hapa, lakini wewe unavyo vingi zaidi.
Yeah.
Tunavyoelekea mwishoni pia kitu kingine ni uongo. Mi kwanza mimi sipendi kudanganywa.
Mwanaume mwongo mwongo.
Yaani mwanaume muongo muongo alafu yani ana hila hila tu, yani hajatulia. Simu yake ni kweli hatuwezi kushika simu, yani sio sawa kushika simu ya mpenzi wako.
Sio sawa.
Yani kwa utaratibu tu, maana simu ni privacy za mtu.
Okay.
Simu ni privacy ya mtu, kwa mimi hapa ndo naelezea. Lakini kuna mtu mwingine matumizi yake ya simu yani yanakutia mashaka.
Mbona anatumia sana?
Mbona na mbali tu na kutumia sana, yani hataki kuiachia simu yake. Ukichungulia tu hivi kidogo kashashtuka.
Kashazima.
Umeona? Mkiwa wote unashangaa ukiangalia ni flight mode. Kwa nini? Kwa sababu gani?
Huyu ana shida huyo. Anaficha nini?
Anaficha nini?
Okay.
Umeona? Kwa hiyo unakuta mwanaume ni muongo muongo, labda umemwambia babe tufanye hivi tufanye hivi, anakuambia mimi siwezi, labda ama nimesafiri nipo nje ya mkoa. Unazunguka zangu na unazunguka zako mwenzio, labda umetembea tembea huko barabarani, unashangaa unakutana naye. Lakini pia kitu kingine, company. Company alizonazo zina determine yeye ana tabia gani.
Yeah, ni kweli.
Hawezi kukuaminisha ana tabia nzuri wakati marafiki zake ni wahuni, na unajua kabisa hawa marafiki zake kuna namna hawako sawa, na umewahi kukutana nao labda kwenye engo fulani hivi, labda unakuta labda mashemeji zako labda kadhaa, unajua kabisa hawa wako hivi wako hivi, alafu yani itatosha vipi yeye kuniaminisha kwamba yeye yuko sawa wakati kampani yake ndio watu wanasemaga tuonyeshe rafiki yako tujue tabia yako.
Yeah, lakini tujue tabia zako.
Yes. Kwa hiyo mimi pia yani chunguza sana binti ambaye unatazama, chunguza pia kampani ya watu ambao wanamzunguka boyfriend wako. Hiyo pia itakusaidia wewe kujua yeye ana tabia gani.
Yeah, lakini pia tabia ya, yaani kwa mfano Lizi, mimi mtu amekuja kwenye maisha yangu amenikuta na tabia fulani, labda siendagi klabu, sinywi pombe. Lakini baada tu ya yeye kuingia kwenye maisha yako, wewe umekuwa mtu wa klabu, wewe umekuwa yani kuvaa nguo vya ajabu hivyo.
Yes.
Kwa mfano mimi wakati niko chuo, kuna mdada amenikuta pale nikiwa mwaka wa mwisho, anavuta sigara. Nikamuuliza kwani, nikajaribu sasa kuuliza kwa watu ambao wamejaribu kuweka bondi nao.
Yes.
Nikaja kugundua kwamba bwana yake ndo alimpelekea kwanza, kwa sababu bwana yake yeye alikuwa anavuta sigara.
Sawa.
Kwa na yeye alipoingia naye kwenye mahusiano yeye akamshawishi, alafu at the end of the day akamdump.
Naye akaanza kuvuta sigara.
Imagine.
Yaani umenikuta sivuti sigara. Umenifanya nivute sigara, alafu umenidump.
Umenikutisha alafu nikakuacha.
I see.
Kwa hiyo mwanamke ameshakuwa affected, anatumia sigara. Imagine. Yaani unaweza ukaimagine ni mwanaume wa aina gani ambaye atakuja akae, amkubali, ambadilishe tena kwenye, yaani kuna namna psychologically anaharibika.
Arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Kwa hiyo angalia, yani mwanaume anakuvutia sehemu gani? Kuna mwanaume anakuvutia kwa vitu vizuri.
Yes.
Kwa mfano, alikuta unakunywa pombe nini nini, akifika kule anabadilisha mfumo wako direct wa maisha.
Aha.
Kwamba Lizi, huku sio kuzuri, mimi mpenzi wangu natamani ubadilike, naomba uanze kufanya 1 2 3. Ila yule anayekuhamisha kwenye kuzua upaka kubali. Beba viatu vyako mgongoni, kimbia.
Kimbia. Kwa kumalizia, unamwambia nini binti ambaye anakutazama leo ndani ya Girls Code?
Yeah, kuwa strong baby girl. Usiumbishwe na chochote.
Yes.
Yaani usitangulize hisia mbele kuliko kile ulichokibeba, si ndio? Yeah, hata kama unajua kuna mtu anapigwa, anafanyiwa nini, ukatili na nini, lakini bado anaendelea kuvumilia akidhani ni mapenzi. Sikia, kuna wakati mapenzi tunaweka pembeni, tunaangalia utu. Huyu mtu ananithamini, ananiheshimu, sio mtu anakutukana mbele za watu, anakuharass, yaani hivyo kuna namna ya unyanyasaji fulani anakufanyia, lakini wewe unaona ni mapenzi. No, hakuna mapenzi ya hivyo. Mapenzi ni kuheshimiana, kuthaminiana, na kila mtu kutambua nafasi ya mwenzie. Chukua hizo kopi.
Okay.
Na mimi kwa maana kumalizia siku hii ya leo ndani ya Girls Code tumejadili vitu vingi sana ambavyo kama binti ukitazama kuanzia mwanzo hadi mwisho unapata nafasi nzuri ya kujifunza. Kuna binti huko mahali umeshindwa kutoka, labda ni kweli mimi naziona hizo alama zote, naona hayo mambo yote, lakini nashindwa kutoka. Sasa binti ufanye nini ili kuweza kutoka? Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kukusaidia kwanza kutoka kwenye ile hali ya kuweka siri. Mabinti wengi wamekuwa wanapitia hizo changamoto na wananyamaza kwa sababu gani? Wameamua kukaa kimya. Kwa hiyo sisi leo Girls Code tunakushauri kwamba wapo watu wengi ambao unaweza ukazungumza nao, kuna wazazi, lakini pia kuna marafiki. Mbali na marafiki, kuna wengine ambao wanakutana na ukatili wa ajabu. Kuna vyombo vya dola ambavyo vinaweza vikatusaidia kama mabinti, kuna dawati la jinsia, lakini pia hebu kuwa muwazi, funguka. Alafu kitu kingine, kubali kuachilia. Unajua kuna binti mwingine akiangalia yani siwezi kumwacha, kubali kumwacha kwa sababu wapo watu wengi wazuri kwa ajili yako. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki Girls Code, mimi ni Elizabeth Donatus. Tukutane comment section.